Mtazamaji wa Kenya, tutalazimika kuvumilia na kuendelea kulipia ushuru kwa bidhaa zinazotokamana na mafuta kwa asilimia 16 hadi mwisho wa mwezi huu, huku wakisubiri iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataweka sahihi mswada wa fedha ambao uliopitishwa na Bunge la Taifa wiki iliyopita, ambapo wabunge walipendekeza kuahirishwa kutekelezwa kwa ushuru huo hadi mwaka 2020. Mwanahabari Patrick Amimo anachambua zaidi.
Hatua ya waziri wa fedha Henry Rotich kuanza kutekeleza matozo ya ushuru kwa bidhaa za mafuta kwa asilimia 16 kuanzia siku ya Jumamosi wiki iliyopita imepokea pingamizi na shutuma kutoka kwa umma. Akina Yahe wanalalama gharama ya maisha tayari imeanza kupanda na kutafuna mapato yao. Nauli ya usafiri imepanda kwa asilimia 20 huku wenye viwanda wakijitayarisha kuongeza bei ya bidhaa muhimu. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale ameshutumu wabunge kwa kutomakinika kazini kwa miaka 5 baada ya sheria hiyo kupitishwa pasi na kuifanyia marekebisho ili kuitupilia mbali.
Because it's already in the VAT Act of 2013. What Honorable Junet did, instead of, he had the powers to repeal. He had the powers to repeal in the finance bill. He never did it. Between 2013 and 2018, members of parliament had the powers to delete that section, which was introducing VAT on petroleum products. They never did it.
Juhudi za mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter kuitisha kikao na wabunge kujadili songombwingo inayotokana na ushuru kwa bidhaa za mafuta ziligonga mwamba. Mwanzo, wabunge wamo kwenye likizo ya mwezi mmoja, na pili, sheria za bunge hazimpi mamlaka ya kuwakusanya wabunge kujadili jambo la dharura.
And we've resolved to form a 20-member committee.
Kamkunjis can only be called by the leadership of the House, myself and Honorable Bandi, and convince the Speaker that there is certain thing we want to discuss before we bring it formally to the floor. Kamkunji is an informal gathering of members of parliament. It has no legal binding. I'm hearing people want to form caucuses. Caucuses for what? There are many caucuses. You can't form a caucus for VAT.
Baadhi ya wabunge wamenukuliwa kwenye vyombo vya habari wakitishia kuleta hoja ya kumfurusha afisini Waziri Rotich kwa madai ya kukiuka sheria, licha ya kuwa bunge la 11 ndilo liliidhinisha sheria hiyo.
I want those members to write first to the Speaker on the constitutional grounds that the minister has violated for him to be impeached before even the correct signature.
Afisi ya mkuu wa sheria tayari imepiga msasa marekebisho kwenye mswada wa fedha na kurejesha kwa karani wa bunge la taifa ili uchapishwe tayari kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta pindi arejeapo kutoka Uchina. Iwapo rais ataidhinisha mswada huo kuwa sheria wiki ijayo pamoja na pendekezo la kuahirisha kutekelezwa kwa ushuru kwa bidhaa za mafuta, basi Wakenya wataendelea kulipa ushuru huo hadi mwisho wa mwezi huu ambapo sheria hiyo itaanza kutumika rasmi na kuondolea masaibu. Kwa sasa hamna budi ila kuvumilia kwa kumpa Kaisari haki yake. Patrick Amimo, KTN News.